Hii dini ambayo wewe mtu leo anaipuuza na kujikokota, anakwenda kama analazimishwa. Kumbe watu walipata tabu mpaka kufika leo. Alipata tabu Mtume na maswahaba, alafu wako wengine sasa hivi wamekuja wanatukana maswahaba. Omar motoni. Wewe unamjua Omar? Omar ambaye Ibilisi alikuwa akimkimbia. Wewe umekimbiwa na nani? Nzi tu alikukimbia. Ibilisi alikuwa akimwona Omar anachochoa yule jamaa, na katika waliomwona live Ibilisi ni Omar. Omar amemwona Ibilisi wapi hivi hivi, akataka kumuua. Mtume akamwambia hapana, Mungu ndo amekadiria hivi, muache. Leo watu wanasema wale wanaoswali tarawih rakaa 20 wapotevu, wanamfuata mpotevu. Omar aliswali 20, amemkhalifu Mtume. Wewe Omar ambaye Ibilisi alikuwa akimkimbia. Ulama wakasema dalili ya kuacha na ya msingi ni kuswali tarawih rakaa 20, kwa sababu aliswali Omar kwa kumfuata Nabii Muhammad. Kwa hiyo kuonyesha wazi tarawih aliyoswali Mtume ni rakaa 20, ni rakaa 20, sio nane. Hakuna tarawih ya rakaa 8, haipo. Iko wapi? Tarawih ni 20. Uthmani aliswali 30 na kidogo, wengine wameswali mpaka 100, wengine 300. Tarawih wameswali rakaa 300. Sasa leo kwa sababu watu vivo vivo, niswali nane tu nienda nikalala. Wewe una amali gani ulizofanya zimekuthibitishia kwa Mungu umekubaliwa? Unasema nane zinatosha. Wewe una amali gani? Una amali zipi? Amali zenyewe tulizonazo za kudonoa donoa, za mashaka tu. Tukitoa mwezi wa Ramadhani hakuna watu wanaoswali qiyamul layl katika miezi ya kawaida. Kama mtu anaswali kwa kubahatisha mbili, hapo wenyewe yuko taabani hoi kweli kweli, na jagi la maji pembeni. Leteni jagi la maji saidieni, na kafeni kama hivi pembeni. Maswahaba wote wakusali na feni eh? Na kilala kuna gani? Lala. Maswahaba wakusali na feni. Ati feni mmewekewa, msione na joto, swalini. Hawataki kwa wake zao. Sawa, hao ndio wale wanasema wanataka pepo. Pepo anataka juhudi bwana. Pepo masahaba wameipata kwa panga, wameipata kwa kutoa. Sawa sawa, alhamdulillah, sisi mpaka Uislamu kwa kuzaliwa. Wewe nani baba? Babangu Hussein bin Said bin Yusuf nani? Basi basi, soma dini yako sasa uelewe. Muda sina, majukumu mengi. Ah, haya bwana, wenzetu tuna majukumu mengi, umejiandalia pazuri.